Sisi wote tumeamua, hawa viongozi wameamua, kule magharibi tumeamua, na tulikuwa na rais jana, tumeamua kwamba mwaka wa 2027 sisi kwa hiari yetu, sio kulazimishwa, kwa hiari yetu na kwa sababu ya vitendo vyake vya maendeleo, tumeamua tutampigia kura apate muhula wake wa pili. Tunaelewana kabisa? Nimesema kwa hiari yetu, sio kulazimishwa. Ni kwa sababu tumeona, tunamsikiza na tunasema kwamba anastahili kuwa na nafasi nyingine. Kile ningependa kuwarai Wakenya na kuwarai watu wa hapa Angata na Narok wakiongozwa na Governor Ntutu, sisi mjadala wa two term tumemaliza, huo umeingia. Mjadala sasa ni kwamba anaingia na kiwango gani, kiwango kipi? Sisi tunataka aingie petition free. Tunaelewana? Tunataka aingie na kura ambazo yule ambaye anafikiria kwamba ataenda mahakama kuweka petition asahau, kwa sababu hesabu ya kura itakuwa ile ambayo inatisha na inamwambia hiyo kesi yako haitafua dafu. For the last few years, when we have had an election, the last one that was really petition free ni ile ya Mwai Kibaki wakati wake wa kwanza 2002, aliingia bila petition. Lakini baadaye 2007, 2008, mnajua nini kilifanyika, tukawa na shida. 2014 petition ilikuwako. 2017 petition ikawa. 2022 tukawa na petition. This time we are saying in 2027 tuvunje hiyo kasumba ya petition, tuwe na petition free victory for William Samoei Ruto. Tutapata namna gani? Tujiandikishe, tupige kura, tutoke. Mwaka huu tukienda kumalizia, IEBC itakuwa na msururu mwingine ama round ingine ya mwisho ya kumobilize voter registration. Sasa inaendelea, lakini kutakuwa na ile final push. Mimi nataka niwaombe wakaaji wa Narok mjitokeze kwa wingi, Wakenya wajitokeze kwa wingi, tuchukue hiyo kura, tuhakikishe kwamba when the election comes in August, mambo hayo tunamaliza kwa round ya kwanza, not a second round, and we don't want a rerun, and we don't want a petition.
Nimekuwa PS wa tourism na wakati huu nimepewa kazi ya PS education. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumshukuru Rais kwa hiyo nafasi amenipea. Jambo la pili, nataka kusema ya kwamba nyinyi wote mko hapa, tuko na wazazi, tuko na pastors na wananchi wote kwa jumla. Nataka kutoa wito moja ili nimalize. Mambo ya elimu ni mambo muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ningeomba mambo matatu peke yake ndio nimalize. Jambo la kwanza, ningeomba kanisa ili tuweze kuomba kuweka mashule yetu, watoto wetu na nchi yetu kwa mikono ya Mungu ili isimame imara. Tuongee na watoto wetu nyumbani, tuwafundishe hekima ili waweze kuendelea na ile njia inayotakikana. Sisi kwa upande ya serikali na mkubwa wangu hapa hapa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kwa upande ya serikali, na mimi najua atakuja kuwaelezea. Mnajua ya kwamba serikali imeweka mikakati kwa mambo ya capitation, mambo ya infrastructure vile mmeuliza, na mambo ya walimu. Kufikia wakati huu Mheshimiwa Rais ameweza kuhakikisha kwamba zaidi ya walimu 100,000 wameshaajiriwa. Na kwa hivyo serikali ikifanya upande yao, mimi naomba hii kazi ambayo nimepewa itawezekana sisi wote tukishikana mikono ili taifa letu iende mbele.
Narok County inajivunia kuwa na airport. Kama si William Ruto tungepata hiyo airport? Leo Narok County ndio hii inakuja inaletwa SGR. Kama si William Ruto tungepata hiyo SGR? Now, wale mabwenyenye wote, all the VVIPs apart from His Excellency Musalia Mudavadi, wote wamenunua mashamba hapa hivi Kilgoris, hapa. Hapa Ang'ata iko mabwenyenye wote wakubwa wakubwa. Former president, current president, former governor, wote, hata Ledama, wote wamenunua mashamba hapa. Let me tell you, ndamaliza, namuitisha governor. Let me tell you something. Sisi sasa wote lazima tuwe a listening eye, kwa sababu wewe kama hauna amani, pia sisi hatutakuwa na amani. Ama namna gani? Nilipoenda bunge, nilienda kupigania watu wa Narok County. Juzi tumepigana na National Assembly ambayo walikuwa wamelete kusema ya kwamba county government zitapata shilingi bilioni 420. Naye sisi tukasema bilioni 454. Naye Commission of Revenue ikasema bilioni 459. Tukakuwa na stalemate. Tukapigana, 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 lakini Mungu ambaye si Athumani, Mungu wa Ledama, ambaye amechagua Ledama mara mingi kuwa senator, akasaidia Ledama, akaongeza bilioni 8, ikakuwa 428 billion. Kwa hiyo pesa, Narok County inaenda kupata 10.1 billion. Hiyo ni pesa inafika Ang'ata Barikoi ama haifiki? Sasa mimi watu wa Ang'ata Barikoi nawaambia, hata kama hamkunipea kura, mimi nitafanyia kazi nyinyi na lazima. Naye mimi, unajua mimi ni ule kichwa ngumu kabisa.
Hatuombi ya kesho, hatuombi appointment ya kesho. Tunakuomba kabisa, ukiwa unachangia kanisa.
Nyote mingi, nyote wenyu. Nyote wenyu. Nyote wenyu. Nyote wenyu. Nyote mingi.
Ujipange.
Okay. Aya, aya, aya. Makofi kwake. Moita, akonin half a second, ngoro.
Kuna makanisa uliyajenga. Ninasimama hapa nikushukuru na niseme Mungu akubariki sana. Ukibisha ufunguliwe, ukiomba upewe.
Council of Elders, karibuni.
Ko Mlima ya Oldonyiro.
Wakeker plotinotet.
Wakaenda wakaangalia hiyo ploti.
Kolong kelum ketik ak kinde.
Moja, mbili. Asante sana, Chairman.
Nebo seneta. Ak oyum MPishek chebo Kipsigisiek. Amatomete.
Kisomok koribech sonyoiwech kat, angen ale kanaech toek chekamakongenech. Inamwa kongoi kounon otokotin toek amu kana.
Kiberurok ak kibarait kiwatosiekwok. Amache kityo amwa ale otech.
Your Excellency, hapa tuko na jamii ya Kipsigis, tuko na Wakuria, tuko na Maasai, tuko na Kisii na kabila zingine zote. Na maombi yetu kama viongozi wa Transmara South, hatutaki tena damu imwagike hata kidogo katika sehemu hii. Even one. We want people to continue and coexist peacefully. Tusipoteze tena maisha hapa. Na mimi naomba ya kwamba Bwana Prime Cabinet Secretary, hiyo changamoto ipo. Na vile viongozi wengine wameomba, wale GSU walikuwa pale. Watu hapa, when I came 2013 as a first governor, I remember we sat with the leaders, MCAs, na hiyo maneno yote tuliweza kuzimaliza wakati.
Tumejaribu iwezekanavyo, lakini bado tuko na wakora ambao wanatoka huko Tanzania na pia hapa Migori. Lakini kwa sababu leo sitazungumza hayo, kwa sababu tumeshazungumza na Prime Cabinet na tumesema mpaka tutafute suluhu. Hii mambo ya ng'ombe na watu kuuliwa lazima ikwame. Na tumejaribu siku ile tukaleta GSU hapa. Nasikia watu wengine wakiulizwa GSU wanasema hatutaki. Sasa ukisema hutaki security team, tutafanya nini? Nyinyi hiyo, nimeomba Murkomen wiki 2 ijayo tutakuja baraza hapa. Na mpaka nyinyi pastors tukuje tumwage mafuta hapa, tuombe mpaka tutafute suluhu ya kudumu. Hii mambo ya kila wakati tunasikia watu ya Ang'ata wanaumia, hiyo sisi kama viongozi hatuwezi kubali.
Jamii ya hapa Narok, nyinyi mumeokoka na mko two term ya William Samoei Ruto. Na Biblia inasema utaokoka mara ya pili ndio uone ufalme wa mbinguni. Kama Biblia imesema lazima uokoke mara ya pili, uzaliwe mara ya pili ndio uone ufalme wa mbinguni. Sasa nani ataambia Ruto one term? Nani? Biblia inasema mara ya pili. So sisi tutapatia kura zetu 100% kutoka Western to Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na hapa muongeze backup ili Ruto akishinda, vile Musalia umesema kule Suswa, tusiwe na kitu inaitwa petition. We must make sure that Ruto wins with a landslide. Wakina Kalonzo aretire aende nyumbani completely. Riggy G apande mlima aende kuchunga wajukuu. Sawa sawa? Mko na Ruto hapa?
Na nishukuru tena Rais kwa ile budget ilisomwa juzi na Mbadi, kuna mambo ilitugusa kama watu ya Narok. Ya kwanza, niliona pesa imewekwa kwa watu ambayo wanaitwa landless, na kuna watu wetu pale Mau wako hapo ndani. Kuna pesa ya subsidy ya fertilizer imewekwa hapo around 18 billion. Kuna pesa imewekwa kwa wale interns, wale wako internship wamepewa pesa ya kukua confirm, na wengine wapewe kazi hapo Januari, around 4.9 billion. Nimeona pesa ya stima ile Sunkuli alikuwa anaongelea hapa, imewekwa pesa around 6.2 billion ambayo itasaidia mambo ya stima hapa Ang'ata. Watu wa Ang'ata, sisi tumekuja na sisi tutaungana na nyinyi kusupport president, kusupport governor na Na kusupport viongozi wenu kutoka eneo hili.
Kwa watoto wetu, tafadhali tufate nidhamu, tutii wazazi, tutii walimu, tusichome mashule zetu. Haiwezi kuwa kwamba shule hizi ambazo sasa tunaona vurugu ati ni mambo imefanyika tu spontaneously. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Petroli inapatikana namna gani kwa mashule? Nani amepeleka petroli hapo ya kuteketeza mabweni? Ni lazima mtu anapanga. Kuna watu wanapanga, wanataka kuchochea watoto wetu. Na mimi nataka niwaambie watoto wetu kwa mashule, tafadhali, shule ikichomwa, usifikiri ni mtu mwingine atalipa. Ni sisi wazazi wenu, kwa sababu baadaye tutaitishwa kurudi pale kujenga hiyo shule. Kwa hivyo ukifikiri kwamba ni mtu mwingine anaumia, la, si mwingine, ni wazazi wenu ndio watakuja tena kutoa pesa na kuanza kujenga ile shule ama mabweni ambayo yamechomwa. So let us be very clear kwamba hiyo si njia ya kufata. Tuepukane na hiyo njia, tuwe watulivu, tujue kwamba masomo ni ya maana. Nimesikia, tutayazungumzia, and we shall make sure that all the security required is intensified and beefed up, iongezwe ili tuhakikishe kwamba mambo ya cattle rustling na insecurity ikwishe kabisa katika sehemu hii. We will work on it. Jambo la pili, kama ni border post ama nini, hizo zote tutaangalia kwa mambo ya security, tuwasaidie, tusaidiane, tumalize uhalifu hapa na sehemu zingine za kitaifa yetu. Neno lingine, nafurahi sana kusikia kwamba jamii zote zinaishi hapa. It is important tuishi kama Wakenya. Tuepukane na hii mambo ya ukabila. Tuwe kitu kimoja. Wewe uko hapa sasa, mimi niko hapa. Kweli mimi ni Mkenya lakini mzaliwa wa Vihiga huko. Nikipata ajali hapa niende kwa hospitali, kwani nitakuwa mjinga sana kuambia huyo daktari, kabla hujanitibu niambie ni damu ya Mluhya ama ni ya kabila gani? Kwa sababu ukijitokeza unatusi watu, unatoa matamshi mbovu, unaleta uhasama kati ya jamii. Wewe unajua wakati utaenda hospitali ni damu ya nani daktari atasema upewe ndio upone. Yule mtu ambaye unamkejeli, damu yake ndio baadaye itakuja kukuokoa maisha yako kwa hospitali. Kwa hivyo ukabila hauna msingi, tuepukane nao kabisa. Hapa Angata kuna kahawa, kuna sukari, kuna ukulima wa mifugo. Juzi tulipokuwa kule Finland na Norway na Brussels, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa ameenda kutafuta soko, kuimarisha soko ya kahawa kule ng'ambo kwa ukulima wa Kenya. Plant the coffee, grow more coffee. Ile factory iko hapa, market President Ruto ameenda kutafuta na kuimarisha. Anataka abadilishe uchumi wa Wakenya. Anataka maisha yetu yawe sawa. Na wale wanazungumza wakizurura, watazungumza, but I want to tell you, sisi tuko imara, rais atashinda.